Mtazamaji, natumai buheri wa afya popote ulipo. Ni Jumanne teule tarehe 2 mwezi Novemba, na ni siku ambayo ni siku ya mwisho kwa usajili wa halaiki ya wapiga kura chini ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Katika muda wa majuma manne ilikuwa na lengo ya kusajili wapya wapigaji kura milioni 6, lakini kufikia wiki ya tatu ilikuwa imetangaza kufikia 800,000 pekee. Leo siku ya mwisho itakuwa namna gani? Tutakuwa tunaangazia macho yetu katika maeneo mbalimbali. Kule Migori tutakuwa tunajiunga na Bernard Ojwang kuangalia mambo vipi. Hapa Nairobi Vincent Oduor pia atakuwa anafuatilia katika baadhi ya vituo kuona kama shughuli hii inaendelea ama namna gani. Kumbuka mahakama ya mji wa Eldoret jana iliomba IEBC iongeze muda. IEBC haijataja kitu, kwa hivyo tutakuwa tunafuatilia hilo. Vile vile tutakuwa tunaangalia kampeni za uchaguzi mkuu mwaka 2022 kuingia Ikulu. Tunafahamishwa kwamba Jimmy Wanjigi yuko hapa Nairobi Kasarani na Yoma Sampa mwanahabari wetu anamfuatilia. Lakini pia mbali na hayo, ikiwa ni siku ya Jumanne kama ilivyo, leo tumeamua kwamba tuangazie zaidi masuala ambayo yana hujumu utaratibu na masomo shuleni. Nazungumzia mioto ambayo imezuka kutoka mwezi Julai hadi sasa, takriban shule 20 zimeteketezwa katika yale mabweni, na ndio maana leo katika mitandao kwenye mdahalo wetu tunakuhusisha, twakuuliza, je, ni kipi kinachosababisha marudio ya visa vya moto shuleni kila mwaka? Sema nasi mtandaoni, tunakuuliza, je, ni kipi kinachosababisha marudio ya visa vya moto shuleni kila mwaka? At Lofty Matambo, at NTV Kenya, tumia alama ya reli ya NTV Sasa. Takuwa naangazia hoja zako, maanake wanasema shughuli ni watu na mtu ni wewe. Ukitoa mchango wako basi tunafanikisha. Karibu kwenye NTV Sasa, mie ni wako Lofty Matambo, tuandamane hadi tamati. Na kumbuka katika hoja hii na swala hili, wageni wetu studioni ambao tutakuwa nao kunisaidia kuchanga na kuchangiza kuona kulikoni, maana nasema kichango kuchangizana. Tuko na Pius Masai ambaye huyu ni mtaalamu wa majanga. Kumbuka alikuwa awali ni aliyekuwa naibu mkurugenzi mkuu wa kile kitengo cha kusimamia majanga nchini NDMU. Vile vile tutakuwa na Jasper Ondimu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile mchambuzi. Tuko nao tayari studioni, lakini kwanza kabisa wacha nikupatie takwimu, tuangalie tu mambo yamekuwa namna gani. Nimekugusia tangu Julai hadi sasa ni shule ngapi zimeweza kuteketezwa katika maeneo gani? Shule ya Buruburu ni ya hivi majuzi zaidi, ilikuwa ni tarehe 31 Oktoba ambako moto ulizuka na ni katika kaunti ya Nairobi. Sigalame, shule ambayo imeteketezwa mara tano kutoka Julai hadi Oktoba katika kaunti ya Busia, mtazamaji wangu. Shule nyingine hapa jijini Nairobi ni shule ya Ofafa Jericho ambayo mwezi Septemba mwaka huu tarehe 20 iliweza kuteketezwa bweni pale na kuzua mdahalo mkubwa kuhusiana na hali ya nidhamu shuleni. St Luke's Kimilili ni shule ambayo iko kule Bungoma, Septemba tarehe 5 ikateketezwa moto. Shule ya Vihiga ya wavulana katika kaunti ya Vihiga Oktoba tarehe 15. Tusonge mbele, hizi ni tano tu peke yake na nimekuambia ni zaidi ya 20. Kambaa, shule ya Kambaa Girls ya wasichana ya Kambaa kule Lari katika kaunti ya Kiambu Agosti 8. Kuna shule ya Gitweku ya wasichana katika kaunti ya Murang'a Agosti 9. Shule ya Namboboto katika kaunti ya Busia Agosti 16 vilevile ikateketezwa moto. Kanjuri High ni shule ya kule Nyeri Oktoba 26. Hii ni juzi tu kabla ya shule ya wasichana ya Buruburu. Alafu Ringa Boys katika kaunti ya Homa Bay mnamo Septemba 23, siku 7 kabla ya shule ya wasichana ya Buruburu kuteketezwa ile bweni. Alafu shule zinginezo ni kama ya Osingo Mixed kule Migori, St Peters Abwao vile vile Migori, shule ya Dr. Kraft ambapo baadaye wavulana kama watatu walishikwa na kushtakiwa kwa kusababisha moto katika kaunti ya Kilifi. Alafu kuna Kabarak High, shule ya wavulana hii ya Kabarak kule Nakuru. Alafu shule ya Moi Girls katika kaunti ya Marsabit. Kuna zinginezo, si hizi pekee, manake hapa tayari zimefika kama 15 hivi. Kuna Chavakali katika kaunti ya Vihiga, shule ya wavulana ya Nyamagwa katika kaunti ya Kisii, vile vile shule ya Mbugiti katika kaunti ya Murang'a. Kuna Kipkabus Boys ambayo iko kule kaunti ya Uasin Gishu na nyingine ni shule ya Malindi High katika kaunti ya Kilifi. Kunazo mbili nafikiri zimesalia, mwelekezi wangu. Naam, kuna shule ya ABC katika Katelembu, hii ni kaunti ya Machakos, alafu Gendia, shule ya wavulana ya Gendia Homa Bay na mwisho kabisa shule ya wavulana ya Chumani katika kaunti ya Kilifi. Ndizo shule ambazo zimepitia majanga ya mioto. Sababu nini? Ni nidhamu, ni usimamizi wa shule na kadhalika. Tutakuwa tunaangalia sera na kadhalika, lakini kwanza kabisa na kupeleka kule Migori, kaunti ya Migori, ambako mwanahabari mwenza Bernard Ojwang anafuatilia dakika za lala salama wa Kenya kujisajili kwa wapiga kura. Ojwang, mambo yako namna gani Migori?
Naam, asante sana Lofty Matambo. Vile ulivyosema, niko katika kaunti ya Homa Bay, sio kaunti ya Migori siku ya leo. Kumbuka kwamba mahali tupo katika eneo la Pala Karachuonyo, mashinani ndani ndani, na unavyotazama nyuma yangu watu wako kwenye foleni, zoezi ambalo lilianza mwendo wa saa 12 asubuhi na watu bado wamekita kambi hapa kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kama wapigaji kura. Ni hapo jana tuliweza kuona gavana wa jimbo hili Cyprian Awiti akisema kwamba hakuna maafisa wake katika serikali yake ambaye ataruhusiwa kuketi afisini kuanzia mawaziri. Hapo jana tuliweza pia kuona aliamuru afisa anayesimamia fedha katika jimbo hili Nicholas Koriko kusimamia zoezi hili kuhakikisha kwamba kila mtu katika jimbo hili mashinani anahamasishwa na anaondolewa kuchukua kura na vile vile kuangalia kama amejiandikisha kama mpigaji kura. Na kwa sasa tutaweza kuzungumza na chifu ambaye pia nimeweza kupata hapa akiongea na watu, akiwaarifu, akiwafunza umuhimu wa kujiandikisha kama mpigaji kura. Karibu chief, ni zoezi ambalo mlianza mwendo wa saa 12 asubuhi na bado mko hapa. Zoezi iko namna gani?
Zoezi inaendelea sambamba. Hapa ni kituo cha kupiga kura cha Pala Market. Shughuli ilianza saa 12 na unaweza ona mpaka leo hii watu wengi bado wako foleni, na wanachotaka ni kuhakikisha ya kwamba wamekata kura ili wakati wa uchaguzi ikifika basi waweze kupiga kura.
Tunaona kwamba watu wanaletwa, watu wa bodaboda mmewaambia kwamba walete watu, wanawabeba wale ambao hawawezi kutembea, bado wanaletwa hapa.
Mpaka leo hii watu bado wanaletwa. Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali yetu ya kaunti ya Homa Bay ikiongozwa na Gavana Cyprian Otieno Awiti ambaye alishirikiana na maafisa wake na akahakikisha ya kwamba iko fedha ya kusafirisha watu kutoka mashinani. Watu bado ni wengi mashinani ambao kwa hakika hawajakata kura, lakini kwa vile walitoa fedha, watu wamesafirishwa wakitumia baisikeli na pikipiki, na hadi leo hii bado mnaweza kuona pikipiki nyingi zimesimama hapa, na tunatoa shukrani za dhati, maana hawa ndio wamewezesha hii shughuli iendelee vizuri. Hapo nyuma watu wa Kenya, unajua kawaida yao wanasikia sauti ya mwisho mwisho ya rasha rasha, na ndio
Na asante sana chief. Nitazungumza na mwingine.
asante.
Njoo hapa, pengine nimeona umefika hapa kujiandikisha kama mpigaji. Je, umejiandikisha ama ulikuja tu kuangalia tu?
Mi leo ndio nimekuja kujiandikisha sababu nilikuwa bado sijachukua kitambulisho na nilipata kitambulisho yangu jana.
Naam.
Kwa hivyo leo nimekuja ili nijiandikishe kama mpigaji kura.
Naam. Mbona watu wanaongoja mpaka siku ya mwisho ndio wanajitokeza? Juu unavyotazama watu wako kwenye foleni.
Inaonekana kulingana na vile saa zingine wengine hawajiwezi, usafiri nao ilikuwa ni mbali, na wengine pia walingojea labda ni dakika za mwisho mwisho, lakini sasa naona vile muda imekuwa ni ya mwisho, ndio ndiposa wamejitokeza kwa wingi.
Naam.
Na hata hivi nilikuwa naomba kama muda ingeliongezwa ingekuwa nafuka kabisa kwa wale ambao hawajiwezi, ili wakokoto waje wajiandikishe kama wapigaji kura ya.
Naam. Je, unaona serikali ama wale maafisa wanaosimamia zoezi hili hii leo watafanikiwa kuandikisha watu?
Naona hili zoezi kwa hivi leo haitafanikishwa sababu watu ni wengi, na nilikuwa naomba kama vile ilivyokuwa inasemekana muda iongezwe, hii ingetufaa sana sababu watu ni wengi. Hata huko mashinani kuna wengine ambao wangefaa waletwe ili wajiandikishe kama wapigaji kura.
Asante sana. Nitazungumza na afisa pia anayesimamia zoezi hili kutoka tume ya uchaguzi IEBC. Pengine madam, hebu tueleze zoezi hili ni kama mmepata watu wengi sana.
Hatujapata watu wengi sana vile tulianza, lakini kwa saa hii tunaona watu ndio wanakuja saa hii.
Okay.
Kuregister, lakini huko kitambo tulikuwa tunapata watu wachache kabisa. Lakini kwa saa hii naona hata hii muda hii exercise inaisha leo kulingana na vile tuli sign contract, lakini kwa saa hii ndio naona watu wakikuja kuanzia hii wiki ya mwisho, lakini bado watu wako wengi.
Na ni kama leo mtakuwa na kazi ngumu sana.
Kwanza hata hatutafunga juu watu wamepanga line, tunataka kutoka hapa tuende eneo ingine ili tupate watu wengine wanatungoja mahali ili tuwa register, lakini kwa saa hii hatutaweza. Sasa kama ingekuwa wanaongeza muda ingekuwa vizuri tu register hao wenye wako hapa wenye hawaja register.
Naam, asante sana. Naam, Lofty, umeweza kusikiza kutoka kwa afisa anayesimamia anayewakilisha tume ya uchaguzi IEBC. Vile vile umeweza kusikiza chifu wa eneo hili na yule ambaye pia aliweza kufika hapa kujiandikisha kama mpigaji kura. Anasema kwamba wamefika hapa na kila ambacho wangependa kuomba zoezi hili wakati muda uongezwe ili kuhakikisha kwamba watu wote wamejiandikisha kama wapigaji kura. Jinsi unavyoona pale, kila mama unaona kwamba wamebeba, mama amebeba mtoto wake, anataka kujiandikisha. Na kumbuka kwamba bado tumekita kambi hapa na kufikia mwendo wa saa 7 vile vile tutawajuza mengi zaidi, na vile vile mwendo wa saa 10, saa 1 na vile vile saa 3 ni habari ambazo tutakuwa nazo katika habari zetu za leo. Kwako Lofty.
Na asante sana Ojwang, anasema mtanga anajua hujua. Kwa hivyo Ojwang ametanga kutoka Homa Bay akafika Migori na ndiko ambako anatueleza kinachojiri kwa sasa. Kumbuka zoezi hili lilianza tarehe 4 mwezi Oktoba, limetamatika tarehe 2 Novemba. Hii mabana jamini, tukajisajili manake kuna upungufu wa wale wapiga kura. Kabla ya kuingia kwenye mdahalo wetu, manake tayari wageni wangu hapo studioni, Pius Masai, asante sana kwa kufika, mtaalamu wetu wa majanga. Nimekujuza pale awali kwamba alikuwa naibu mkurugenzi mkuu wa ile kitengo cha kupambana na majanga nchini NDMU. Alafu tuko na Jasper Ondimu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu na vile vile mchambuzi. Kabla ya kuingia katika mada yetu siku ya leo ya kero la moto shuleni, hisia zako kuhusiana na usajili wa wapiga kura, Bwana Masai, siku ya mwisho leo?
Mimi nasema hivi, Mkenya yeyote mahali alipo afanye bidii, achukue kadi ya kura ama abadilishe kura apeleke mahali anapohitaji, na ashauri wale wengine ambao hawajachukua kura wachukue kura, kwa sababu hiyo ndio silaha ya kuweza kuwa na mwakilishi wako, awe MCA, awe MP, awe senator, awe governor, awe rais. Kwa hivyo la muhimu ni kuchukua kura.
Naam, swafi. Jasper, kwa nini mapungufu, kutokuwa na hiari kwa Wakenya kujitokeza kuchukua kura?
Nafikiri ni kutokana na kutotosheka kwa Wakenya, wakiangalia jinsi ambavyo maisha yanavyokuwa sasa hivi, hata katika sekta ya elimu tunazungumzia vyuo vikuu ambavyo kwa kweli vimelemazwa kifedha kwa njia mbalimbali na watu mbalimbali wanalaumu serikali. Kuna haya maswala ya CBC, wazazi pale nyumbani hawana karo. Kwa hivyo wengine wanasema afadhali niende kuchuma riziki kule badala ya kwenda kupoteza muda kujisajili kama mpiga kura.
Aha.
Kwa hivyo ni kutokana na zile fadhaa ama frustrations.
Aha, fadhaa, kutamaushwa na kadhalika ni hisia za Wakenya wangu hapa studioni.
Naam.
Na wanavyosema ukienda msituni kutafuta kuni, chuma kuni, achana na matunda. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mpito tu, lakini zima ambalo tuko nalo sasa hivi ni swala la moto shuleni, ndo kuni ambazo tumekuja kuchuma katika msitu huu wa NTV Sasa. Zungumza nasi, tumekuuliza mtandaoni, je, unaona ni kwa nini kuwe na marudio ya moto kila mara, kila mwaka? Kama hivi nimekujuza kutoka mwezi Julai hadi sasa tayari shule 23 zimerekodi na zingine labda hatujaziweka pale, lakini hayo yote hatupigi debe na kuonyesha namna gani moto umeathiri shule nyingi kiasi gani, lakini tunataka kufanya upasuaji, tuangalie shida iko wapi. Moja kwa moja, Masai, je, swali hili hili tu, unaona ni kwa nini kuwe na marudio ya moto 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 kila mwaka?
Kwanza nasema natuma rambirambi zangu kwa zile familia zimeshapata shida ya moto na vile zile shule na pia ile institutions zingine zote, na wale wako hospitali, tafadhali Mungu awasaidie wapone mapema. Swala la moto shuleni, mimi nasikitika kwa sababu Kenya ni nchi ambayo tumeendelea sana. Rais anajaribu sana kupeana uwezo wa magavana. Sisi wananchi tuna uwezo mkubwa sana, Lakini unaona mambo ya mioto inaenda ikirudia mara kwa mara kwa sababu hakuna mpangilio maalum, na sisi zote hatuwajibiki kwa sababu mambo ya mioto sio mambo ya shule. Mambo ya mioto inaanza kwanza na safety culture. Ndipo sisi kama safety professional tunasema lazima tuko na safety culture kwanza, inaanzia pale nyumbani, ikitoka pale inaenda mpaka shuleni. Na sasa ni wajibu.
Pius, labda nikukatiza, ukisema hakuna mpangilio maalum ndio maana visa vinajirudia.
Yeah.
Mpangilio shuleni, mpangilio serikalini, sera, mpangilio wapi haswa?
Mpangilio maalum wenyewe inakuwa katika shule.
Naam.
Lakini shule naye lazima pia inazingatia mambo ya sheria, legal framework, lazima pia wazazi wenyewe kama board members wajibike, kwa sababu shule si ya mtu mmoja. Na shule ukiangalia mambo ya moto, huwezi angalia mwalimu mkuu, huwezi angalia mwanafunzi, unaangalia watu wote wale wanahusika, kwa sababu mambo ya kurudia mioto katika shule kila wakati ni jambo ambalo litakana lipotee, sio jambo la kuwa likisemekana kila wakati. Kwa sababu unaona mioto vile zinatokea pale shule, jiulize mwanafunzi ndiye apate nafasi hata kama mwanafunzi ndiye amewasha moto for example, afanye kitendo kama hicho, nani amesembea?
Naam.
Na sasa kama mtu mwingine ametoka nje, nani amesembea?
Naam.
Ndivyo, kwa sababu mwanafunzi mwenyewe akiwa pale shuleni ni mtu ambaye amechanganyikiwa, anataka mentorship, anataka lazima kuwe pia unamtazama kila wakati. Bila yeye anakutazama wewe, akiona umuoni anafanya chochote, wale watukutu watafanya. Kwa hivyo nitakana kuwe na mikakati ambayo chochote kinaweza zuilika kama mioto na chochote ambayo inaweza leta hatari kwa wanafunzi kisifanyike. Kwa sababu mwanafunzi kwanza mwenyewe akiwa katika masomo amechanganyikiwa mchana yote, ameanza mapema sana. Ameshinda kwenye class.
Hebu shikilia hapo hapo Masai, maanake umegusia hoja kama tatu hivi.
Yeah. Yeah.
Umezungumza kuhusu mpangilio shuleni, ukataja usimamizi wa shule, kuna sera kidogo na wanafunzi. Tutakuja kuangalia moja baada ya nyingine, lakini labda nikulete Jasper, kauli zako wasemaje katika swali hilo hilo tu, mbona visa hivi visiishe? Masai anasema hatufai hata kwamba tuko hapa NTV sasa tunajadili moto shuleni, si swala la kujadiliwa haswa, maanake kwa nini liwepo?
Naam, mwanzo Lofty, nashukuru kwa kunipa mwaliko studioni. Ni mara ya kwanza unanihoji, japo nimekuwa nikikutazama ukiwa kule kwingine na hadi hapa hivi NTV.
Karibu sana, asante.
Jambo ni kwamba ama sababu kuu ni kwamba nadhani ni mazoea yetu kama Wakenya kwamba hatupendi kukabili masuala yanapotukumba, kwa sababu hata mwaka wa 2016 alikuwa waziri wa elimu wakati huo Dr. Fred Matiang'i, shule zilikuwa zinachomwa, akawa anasema ni kwa sababu alikuwa amezuia ule wizi wa mitihani, kwa hivyo wanafunzi walikuwa wakichoma skuli ili hizi sheria ziweze kufutiliwa mbali. Na akaunda jopo ambalo lilibuniwa, akaambia jopo kwamba endeni mfanye uchunguzi kwa zile shule zote ambazo zimechomeka ama zimeteketezwa na muweze kuandika ripoti. Kwa hivyo ile task force ama lile kundi likaenda pale likafanya utafiti likaleta mapendekezo mbalimbali, na huu mwaka wa 2016 si kwamba ndo kulikuwa na kubuniwa kwa jopo. Miaka ya awali kulikuwa na majopo ambayo yamebuniwa yakatoa mapendekezo, lakini mapendekezo hayo unapata kwamba hayatekelezwi pale shuleni. Kwa hivyo nadhani kuna kufeli kwa wale wakuu, hasa wakuu wa elimu, na vile vile pia kuwalaumu hata wale ambao ni wasimamizi kule shuleni, kwa sababu kisa cha moto kutokea pale skuli ni ithibati tosha kwamba kuna kufeli kwa usimamizi kule skuli.
Kule skuli.
Naam.
Lakini sijui kama usimamizi wa shule ama uko na nguvu fiche za kusababisha moto kama huu shuleni. Ijapo kwa nini tuote kidole cha lawama kwa usimamizi na wanaosemekana kuteketeza labda ni wanafunzi? Manake visa vingi inasemekana ni wanafunzi.
Kwa sababu mara nyingi wanafunzi hawa wanapoteketeza mabweni huwa wanateketeza wakiwa wanawasilisha ujumbe fulani. Na hapo umesema kwamba tutakuwa tunaangazia baadhi ya sababu ambazo zinachangia wanafunzi kuteketeza mabweni.
Naam.
Kuna shule ambayo umetaja hapa na ni sadfa kwamba mimi nilisomea hiyo shule ya upili pale maeneo ya Kisii inaitwa Nyamagwa Boys.
Naam.
Sasa nilipokuwa kule kila mwezi Jumapili moja kila mwezi mwalimu mkuu alikuwa anaketi na sisi, tulikuwa tunaita baraza.
Naam.
Anaketi na sisi tunamueleza matatizo yetu yote ambayo tulikuwa tunakumbana nayo, na yule mwalimu anasuluhisha yale matatizo. Kwa hivyo unapata kabla yalipuke.
Kabla ya lipuke.
Kwa hivyo ikiwa hawa walimu wakuu wanaweza Hizo mbinu za kuhakikisha kwamba wanagundua haya matatizo mapema. Na hata ule mwalimu mkuu alikuwa na kile kwa Kiingereza tunasema wanaitwa spies. Alikuwa anampa taarifa, wewe unaketi pale, mwalimu mkuu anakuja anakuambia nipatie simu, kwa sababu labda kuna mwanafunzi amemweleza tayari kuna mambo ambayo yanatokea.
Kwamba Lofty anakuja na simu shuleni.
Naam.
Kwa hivyo ni kama unazungumza kwamba wakati huu tulio sasa ni kama walimu wamejitenga mbali kidogo na wanafunzi. Masai, sijui kama unakubaliana naye, manake wewe kabla ya kuingia katika kitengo hiki cha NDMU ulikuwa afisa wewe mwandamizi wa polisi, na wengi wamesema labda kulingana na anavyosema, je, tunahitaji maafisa wa polisi shuleni wawe wanazilinda shule, wasiachiwe tu askari gongo pale shuleni?
Umejua kuwa na maafisa wa polisi katika shule, kuna shule ziko nao tayari, hata kuna zile ziko na wale security wa private, lakini tukiangalia jambo la moto, hiyo sio suluhu.
Naam.
Jambo la muhimu vile tumesema ni zile mpangilio, na vile tumesema mambo ya shule sio ya mwalimu pekee, kuna mzazi, kuna hata jirani, na kuna elimu, Ministry of Education, serikali kwa jumla, sisi zote.
Naam.
Na kama tunaweza fanya kazi zetu vile inahitajika, mioto itapotea, kwa sababu vile nilivyotaka kuchangia nikakueleza, kama ile shule, umejua mwanafunzi ni mtu ambayo kama mtoto ile ako nyumbani, ukimwachilia kidogo anafanya kitu kizuri ama kibaya, lakini ukimfuatilia sana, eye contact, hakuna kitu atakachofanya.
Naam.
Kama wanafunzi kama pale shuleni utapata zile bweni zimeachwa tu. Itakana bweni kutoka sasa ingekuwa imefanyiwa utafiti iweke nini katika zile bweni. Na mimi nasema hivi, vile building ziko na fire marshals kama hii yenu National Center, inatakana sasa kila shule iweke kila bweni, sasa itagharamia ndio, lakini usalama kwa wanafunzi.
Kila bweni
Liwe na fire marshals, wale watu wanahusika na safety measures.
Wawe pale kwa muda wa kudumu.
Yes, walipwe pesa. Unajua maisha ni kitu very expensive.
Aha.
Na unajua mwanafunzi akipata nafasi kidogo kama ile mtukutu atarapia wale wengine.
Hapo hapo, Masai, naambiwa ni tushikilie hapo manake tayari umeanza kutupa suluhu, utakuja kuchambua zaidi.
Yes. Yes.
Kila bweni iwe na wasimamizi wa kupambana na moto, watakuwa wanalipwa na nani? Watakuwa pale usiku na mchana ama namna gani? Baadhi ya mapendekezo ya Masai Piusa. Tutachukua pumziko fupi, lakini kumbuka swali mitandaoni tutakuuliza, je, ni vitu gani husababisha moto na visa vya moto shuleni kujirudia miaka nenda miaka rudi, kutoka enzi za ole olela hadi sasa tunaelekea, bado tutashuhudia. Narudi hapa Kiwamboni kusoma jumbe zako mbili tatu, kwa hivyo endelea kuzisukuma mtandaoni, salia papo hapo.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet, premium content on Star Times. Subscribe today.
Did you know that Muthokinju Paints and Cement delivers cement countrywide for free? The hardware deals with paints, cement, waterproofing, and decorating sundries. Muthokinju has 17 branches across the country. Muthokinju delivers reliable, accessible, and affordable building materials that are used within all residential houses, factories, office and public buildings for the purpose of decoration and protection.
Did you know at Ruiru Mabati Factory, we offer free delivery within the same day? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory, you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
Anza safari ya kuweza, mtandao imara uko mwelekeo ni internet, ni internet.
Y que quiere el mundo ponerte a viajar. Lady, yo quiero amarte.
I'm supposed to sing the song with Charlie. Where is he?
It's okay. Take a chance. Go swim the sea. You're ready for this. Take over the show. It's all yours.
You had something to do with those guys who were bothering me.
So what?
Don't try to deny it.
So what? Are you saying I paid those guys to bother you? Back off, man. Hold your horses, will you? You're not what you used to be.
Don't even try playing with me. If you're good to me, I'm great to you. But if you cross me, I don't respond well to that.
Charlie, let's go.
It's all over now, Juancho. Let's get out of here.
Juancho, it was just a technical problem.
No, believe me, it wasn't a technical problem. I'm sure your brother did it.
Y que quiere el mundo ponerte a viajar. Lady, yo quiero amarte.
The Nairobi City County Government, in collaboration with the Nairobi Metropolitan Services, NMS, and Kenya Revenue Authority, has extended the 100% waiver on outstanding penalties and interests to those who will pay all outstanding principal arrears by 30th November 2021.
Wanasema raha ya safari ni matukio safarini, si kufika. Na kwenye NTV sasa matukio kibao kabisa ambayo tunayafuatilia. Wanasema kura yako ndo sauti yako, kura yako ndo ujuzi wako, kura yako ndo nguvu zako, ili ukwende kujisajili. Lakini kufikia sasa ni wachache sana wamejitokeza katika kiwango cha chururu, japo wanasema si ndondondo. Lakini mwenzangu Vincent Oduor anafuatilia hayo kuona ni kwa nini Wakenya walisubiri hadi siku ya mwisho leo kujisajili. Tujiunge naye, yuko hapa jijini Nairobi, ameingia ingia mitaani kufuatilia kulikoni. Vincent, tuambie hapo ulipo, twafahamishwa ni Kibra, wamejitokeza namna gani kujisajili siku ya mwisho?
Sadakta, ingawaje leo ni siku ya mwisho kwa shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda wa siku 30, bado idadi ya wale wamejitokeza kuweza kujisajili kuwa wapiga kura ni ndogo zaidi. Na kwa mfano hapa niko katika eneo la Kibra, na hapa ni katika ofisi ya chifu ambapo ni mojawapo ambapo pana vituo vya kujisajili kuwa mpiga kura, na idadi ni ndogo sana. Kama unaweza tazama kwa sasa, licha kwamba leo ni siku ya mwisho, unaona idadi waliojitokeza hapa kujisajili ni wachache mno. Ni shughuli ambayo inaendelea bila shughuli nyingi, maanake tulikuwa tunatarajia kwamba leo ikiwa siku ya mwisho basi tutapata watu ni wengi, watu wanang'ang'ana kujisajili, lakini unavyotazama watu ni wachache zaidi, na hali imekuwa hii hii tangu shughuli ilipoanza siku 30 zilizopita hadi wa leo ni idadi ndogo sana ya watu wanajitokeza kujisajili. Na unakumbuka kuwa kulingana na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati alisema kwamba hawawezi kuongeza muda wa shughuli ya kujisajili kuwa wapiga kura. Manake alisema kwamba IEBC ina upungufu wa rasilimali. Manake kulingana naye anasema kwamba IEBC ilitengewa shilingi bilioni 1.2 kutoka kwa zile shilingi bilioni 4 walizokuwa wanahitaji kuendesha shughuli hii nzima. Na hii inawadia wakati ambapo jana tunafahamu kuwa Mahakama Kuu jijini Eldoret iliweza kuagiza ama iliweza kutoa maagizo kuwa IEBC iweze kuongeza muda huu wa kujisajili kuwa wapiga kura hadi tarehe 9 mwezi huu, na kufikia sasa bado IEBC haijazungumzia agizo hilo la Mahakama Kuu, na tunatarajia kwamba huenda kufikia mwisho wa siku ya leo ama kesho, huenda mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati atatufahamisha iwapo atatekeleza maagizo haya ya Mahakama Kuu ya kuweza kuongeza muda au la. Lakini yeye siku 5 zilizopita alisema kwamba hawana fedha za kutosha kuweza kuongeza shughuli au muda wa shughuli hii. Na hii ni idadi ya, sitarajii kama mengi kutabadilika kufikia jioni, lakini nitaweza kuzunguka zunguka katika sehemu tofauti hapa katika eneo bunge la Kibra niweze kuona kama kuna vituo vingine ambavyo pana watu wengi. Na wengi wanakisia kwamba kilichosababisha idadi hii ndogo ni kuwa Wakenya wengi wamechoka kujisajili kuwa wapiga kura au kushiriki katika chaguzi humu nchini, wakisema kwamba licha ya kwamba wamekuwa wakishiriki katika chaguzi kadhaa bado mambo yamesalia kuwa yale yale. Na pia wengine wanasema kuwa idadi ndogo ya watu ambao wanajitokeza kwenda kuchukua vitambulisho vyao ili waweze kujisajili kuwa wapiga kura pia ni ndogo. Kwa mfano ukiangalia upande wangu wa kulia, unaweza kuona kuna baadhi ya watu vijana hapa wamekuja kuchukua vitambulisho hapa hivi, na wanasema kwamba kwa sababu watu wengi pia vijana haswa hawachukui vitambulisho, basi wanakosa kujiandikisha kuwa wapiga kura. Aidha pia kuna ufua, pia kuna baadhi ya vijana ambao wanadai kupewa hela ndipo waweze kujisajili kuwa wapiga kura. Kwa hivyo tutaendelea kupiga kambi hapa kuona iwapo hali itaweza kubadilika kufikia jioni, wakati ambapo shughuli hii itaweza kukamilishwa kirasmi. Ni hayo tu kwa sasa na kurejesha hadi studioni.
Naam, asante sana mwenzangu Vincent kwa taarifa hiyo ya ufaafu akinguruma kutoka mtaa wa Kibra, eneo bunge la Kibra. Basi fanya hii makaramu imeandaliwa, ni wewe mlaji tu kajisajili, unakataa kwa nini? Kero zaidi ambalo tunaliangalia hapa hata si la usajili, lakini pia ni la moto shuleni, na ndio maana tunaangalia katika mitandao haya yanajiri, zinazo trendi pale, akina Omondi, akina Misipi, akina Kiambu Pik na kadhalika, Mourinho kwa ajili ya mambo ya mpira na kadhalika. Lakini haya tuyaache, nataka tuangalie ile swali letu. Aha, ndo hili swali letu leo tumekuuliza, je, ni kipi kinachosababisha marudio ya visa vya moto shuleni? Zungumza nasi nami kwa haraka upesi, manake hii ndo kazi yangu, ni kuangazia unachosema wewe. Nimesema kauli yako mimi naithamini sana hapa. Ahmed Kiari Njoge anasema Lofty, sababu hakuna lolote linalofanyika kwa wahusika wakuu, basi kuchoma shule au nyumba ni hatia kubwa kisheria, na mpaka siku wanafunzi wataanza kutumikia vifungo gerezani ndio wenzao watajua kwamba madhara ya hasara wanayosababisha ni makubwa mno. Naam, ndivyo anavyosema. Lakini kumbuka kwamba vile vile kile kitengo ama idara ya upelelezi wa jinai DCI imekuwa kila mwaka inatoa na kukumbusha wazazi kwamba jamani, mwanafunzi mtoto wako akichoma shule inawekwa katika rekodi, akija kutafuta kazi ndo atajua hajui, lakini bado wanarudia tu vile vitendo. Chirchir Baba Kiptoo to your teacher anasema hii ni kwa sababu Lofty, wanafunzi wenyewe wanaogopa mitihani ama wanaogopa mitihani na ndio sababu wanafanya vitu kama hivi, vile vile matumizi ya mihadarati na kadhalika. Amezungumza kimombo pale, najaribu kutafsiri. Alafu Abdara Miraji anasema ndio Lofty, wewe ni mkweli, sijui ni mkweli upande gani, lakini tuyaache hivyo, ukipewa sifa pokea tu. Alafu Amasongole John anasema kwamba kuna mmoja analala afisini, mimi Bukura Kakamega County ndiko ntokako. Amasongole, asante sana. Anayelala afisini tutaambiwa hapa na Jasper ama Pius Masai kama ni nani. Ken Betty anasema utasema maneno haya Kiswahili namna gani? Some people have been sleeping on the job. Nishasema tayari kuna wale ambao wamezembea afisini, wamelaza vichwa na akili na kadhalika, ama wamelala afisini kwa tafsiri ya sisisi ya moja kwa moja. Alafu Josek ya mwisho kabisa kwa sasa anasema kwamba ni kiberiti na magodoro. Hii inamaanisha nini hii? Kiberiti na magodoro. Nitatafuta tafsiri ama jopo langu liweze kunisaidia labda kuchambua hilo, manake vijana siku hizi wajanja kweli. Jasper, nimeuliza swali pale, lakini kuna bwana anaitwa Josek anasema ni kiberiti na magodoro ndio vinasababisha shule kuchoma, anamaanisha nini?
Naam. Na nafikiri anafanya stihizai tu kwamba viberiti na magodoro ndio yanatumika kuteketeza shule, ni stihizai tu.
Aha, manake mzaha ndani ameingiza kidogo.
Naam. Naam, ni mzaha tu. Naam.
Lakini tukirudi tu pale, manake tumemkatiza kidogo Masai kabla kwenda pumzikoni, ulikuwa umegusia kwamba labda linalohitajika kufanywa ni kwamba kuwe na wasimamizi maalum wataalam wa kupambana na majanga haswa moto. Hili litafikiwa namna gani? Manake nimekuuliza kama je, shule zote zinaweza kuwa na askari, ukasema labda halitawezekana. Je, hili la wasimamizi wa moto litawezekana
Linawezekana kabisa kabisa, na vile umesikia ile mwenzetu ametaja pale kiberiti na moto na makotoro, unajua kuna sababu.
na magodoro? Sababu ni gani?
Sababu ni kubwa sana, kwa sababu vile nilivyosema, kiberiti inachoma moto na kodoro likiungua linashika moto kwa kazi.
Naam.
Lakini jiulize, moto huwashwa kwa nini? Moto huchomeka kwa sababu ya three elements: heat, fuel, oxygen. Vitu ngapi?
Vitu vitatu. Kwa kuwa na hewa ya oksijeni ambayo ndo ni chanzo cha moto, labda kiberiti ama
Heat. Yes, alafu heat,
alafu na nini tena?
fuel. Sasa godoro ni fuel na kiberiti ndio kinachoma.
Naam.
Na ndio sio hivyo, nasema hivi, sikiza vizuri sana.
Kwa hivyo hivi viondolewe. Labda
Unajua ile mtu ametaja ile kitu anajua anasema nini.
naam.
Kwa sababu nimesema, unajua mimi ni askari. Na ukiwa askari tuna mambo tunajua. Kwa sababu ndio moto uchomeke lazima kuwe na kiberiti. Na ukichomeka hivyo lazima mtu apate nafasi ya kuchoma. Na nafasi inapatikana kivipi? Hakuna mwenye anamtazama. Mwanafunzi ataweza toka anaenda choo, msalani yani, alafu atawasha moto. Na hata sio mwanafunzi, nani amesema ni mwanafunzi? Labda ni mtu, ni gaidi anachoma, ni mtu ametumiwa kuchoma.
Aha.
Ndio tunasema hao wanafunzi wakisoma mchana na mwisho mapema asubuhi, sasa saa ile ya kulala hata ukiwaamsha, kuna wale nyumbani tukimwamsha waamke, akishalala tu within 2 minutes ashakufa kabisa.
Atakuja amuka wakati yake ya kuamka kishafika.
Maana amechoka.
Hata wengine kwenda shule wanalazimishwa kuamka. Sasa kukuwa na wale watu wanaitwa fire marshals, wale watu wa kukabiliana na mambo ya emergency katika zile dormitory, yani mabweni, hao ndio watakuwa wanaangalia mwanafunzi kama ataamka anataka kwenda msalani atafatwa, kama anataka kufanya nini anaangaliwa, na mwanafunzi akiona na nafasi hatafanya lolote, hata ile mwizi ama ile mkora hatafanya lolote. Lakini katika zile shuleni kuna nafasi kubwa sana.
Kuna uhuru mwingi.
Nafasi ni uhuru mwingi. Na pia hiyo mambo vile nimetaja na mwenzangu, mambo kama ya counseling, yani watu kupewa ushauri, kuwa karibu na walimu, kuwapenda wale watoto.
kuwa karibu na walimu
Hakuna mtoto mjinga na mwerevu. Unajua mimi sijui kwa nini mtu anakasirika ati mtihani anaweza mtoto achome shule. Mimi siamini hayo.
Mtihani hauwezi fanya mtoto
hawezi. Kwa sababu sio lazima uwe namba moja. Na sio lazima upate yale marks mwalimu anahitaji. Mtu hufanya kusoma ni soma zote. Lakini vile tunavyoelewa tunaelewa tofauti.
Naam, Jasper, Masa ametoa hoja nzuri sana hapa ya kwamba huenda ikawa hata si mwanafunzi, na nataka turudi katika shule moja hapa ambayo tumeangazia ya Sigalame. Imechomwa mara 5 katika kipindi cha miezi miwili mitatu hivi. Na kulikuwa na fununu kwamba labda ni usimamizi, kuna halmashauri, kuna kamati bodi pale za pigana vita zenyewe kwa zenyewe, masuala ya uagizaji na ununuzi wa bidhaa, nani afanye hivi, Vitu kama vile.
Tenda.
Sijui kama unakubaliana na hilo ama hizi nadharia huwa zinatolewa kuziba haswa tatizo liko wapi?
Ni kweli nakubaliana na hayo ambayo yanatokea, kwa sababu ukiangalia vizuri mbona skuli zinateketezwa, utaweza kubaini kwamba sababu ambayo inasababisha shule hii kuteketezwa itakuwa tofauti na nyingine, itakuwa tofauti na nyingine na kadhalika. Lakini jinsi ambavyo umeweza kuzungumzia hapo kwamba kuna hawa walimu wakuu ambao mara nyingi utapata wanashirikiana na wanakijiji ama wanashirikiana na watu wengine pale skuli kwa njia ambazo ni za kifisadi zaidi. Kwa hivyo huyu mwalimu mkuu za kifisadi.
Za kifisadi ama za kibiashara, Bwana Jasper?
Alafu huyu mwalimu mkuu anapohamishwa, sasa yule ambaye analetwa pale skuli anakataliwa na hawa, kutakuwa na hiyo swala la kuteketeza bweni, ionekane kwamba ameshindwa, ionekane kwamba huyu mtu hatumtaki hapa, na hatimaye utapata kwamba huyu mwalimu pengine ataondolewa kutoka eneo hilo. Lakini kuhusiana na swala ambalo mwenzangu hapa amesema kwamba tuajiri watu walinde watoto pale kwenye mabweni, kwamba wachunge samahani, wachunge wale watoto wasisababishe moto pale skuli. Nadhani tutakuwa tunakubali kwamba tumeshindwa kabisa kudhibiti visa vya moto shuleni. Kwa hivyo sasa tuende tukae huko, ile tunasema tuende tukae kwa post, tungoje bao liingie ndo tuweze kuzuia. Nafikiri ni vizuri tuweze kudhibiti hizi sababu na Kabla ya kufika pale.
kabla kufika pale.
Na miongoni mwa sababu ambazo pengine naweza nikataja, kuna hili swala la msukumo rika. Utapata kwamba shule mbili zikishachomwa, sasa nyingine unasikia zimeanza kuchomwa, zimeanza kuchomwa, zimeanza kuchomwa.
Wanaigana.
Kwa hivyo kuna hiyo hali ya hilo wimbi linasambaa, na wakati mwingine inakuwa ni kuonyesha ile solidarity kwamba tuko pamoja, tuendelee kuchoma, pengine tuende nyumbani, na mula huu hasa kuna ile tunasema ni likizo fupi midterm, kwa hivyo tuchome ili tushinikize kwenda nyumbani. Alafu pia utapata kuna mambo mengine, kwa mfano sheria pale skuli. Kuna hawa walimu wakuu unapata wanabuni zile sheria bila kuwahusisha wanafunzi. Na Lofty, wanafunzi wa siku hizi si kama wale wanafunzi wa zamani. Mwanafunzi wa siku hizi, mwanafunzi wa siku hizi hata akikosea anajua amekosea.
Akina sisi enzi zetu.
Kama hajakosea anajua hajakosea. Kwa hivyo baadhi ya walimu wakuu wanaleta sheria, hawaelezi hao wanafunzi, na hao wanafunzi pia wanasema nasi pia tutakuonyesha, na wanaingia katika hilo swala la kuteketeza bweni. Na katika baadhi ya shule ambapo mioto imetokea, utapata ni mwalimu mkuu alikataza wale wanafunzi, hamwezi mkaenda kutazama mechi kati ya Chelsea na Man City. Wanafunzi wakaamua kuchoma bweni kwa sababu mwalimu alikataza.
Moja juzi kilitokea hicho kisa huko shule ya upili ya Malindi.
Naam.
Ikasemekana kwa sababu walikatazwa kutazama mechi.
Kwa sababu ukiangalia jambo kama hilo, mwanafunzi wa kisasa ama kijana wa kisasa anataka kufuatilia hizi mechi. Ndio wakati mwingine kuna
Ama mambo tu yanayoendelea ulimwenguni.
Sasa wakati ambapo mwalimu mkuu amekataa hao wanafunzi wasitazame mechi, alafu waende darasani kisha wanafunzi wachome mabweni, mbona isije ikawa kwamba hata huyu mwalimu mkuu basi alipie ujenzi wa hiyo bweni, kwa sababu hiyo ni ile tunasema incompetence. Hao ni vijana wadogo, unafaa kuwaelewa, zungumza nao, watakueleza. Na wakati mwingine mimi nimekuwa mwalimu kwa muda mrefu.
Naam.
Hao wanafunzi ukiwaambia nyinyi enda mtazame mechi, Kesho mtaamka mapema. Watasema mwalimu, hapo sawa kabisa.
Wataenda na wataamka mapema.
Wataenda. Naam. Kwa hivyo kuna hiyo swala la kutoelewana baina ya usimamizi na wanafunzi.
Wanafunzi.
Pakiwepo na maelewano baina ya usimamizi, wakati mwingine unajua hawa principals ndio tunasema they are small gods in schools. Hawataki kuzungumza na wanafunzi.
Naam, naam.
Lakini wakizungumza vyema na wanafunzi wawaite, tuambie shida zenu ni zipi, watasema zote. Na wakisha toka kule utapata kwamba hizi stress, msongo wa mawazo utakuwa umekamilika.
Naam. Sijui nikuzuie hapo, labda orodha yako bado inaendelea, lakini kuna hoja nzuri umetoa. Masai, sijui kwa mtazamo wako, maanake unajua wewe mtu ambaye umekuwa katika vikosi vya usalama, saa zingine hamna ule muda sana wa majadiliano ya waziwazi kama hivi anavyozungumza Bwana Jasper. Je, unaona huu utakuwa ni uhuru kupindukia kuwapatia watoto ama kuna mbinu zingine za kutumika kabla moto kutokea? Tuzuie namna gani?
Umejua haya maneno, mpangilio zote nitakana siandamane. Wewe tumia mmoja na ufaulu.
Ziandamane.
Lazima iwe all hazard plan.
Aha.
Na all hazard plan inamaanisha unashurudisha, unahusisha wale watu wote ambao wanahusika. Elimu sio ya watoto, ni sisi zote.
Aha.
Sasa katika zile mpangilio all hazard plan, wanafunzi watajua majukumu yao katika kuzuia, majukumu yao katika mitigation, majukumu yao katika response. We angalia vile watoto wale wa Buruburu walivyoshuka pale katika
Naam. Bweni moja pale.
bweni moja kuteremka pale chini. Mimi niliangalia, sikuamini macho yangu. Kwa sababu na shida iko hivi. Mimi mwenyewe kulingana na ile kazi ninayofanya na vile nilivyofanya pale mbeleni, nimeenda hata kwa shule kadhaa, naomba tafadhali peana nafasi, mimi nafundisha bure, niko na wataalamu wafundishe hawa wanafunzi mbinu za kuzuia na pia mbinu za kuokoa na pia kuweza kwenda kwa evacuation.
Naam.
Lakini hawa hawapeani nafasi, hawapeani nafasi.
Kutorokea majanga.
Hao wanafikiria mambo ya pass mark, ya ile kupata shule yetu alama za juu, ndio hayo mambo yanazingatiwa.
Alama za juu.
Lakini mambo ya safety hakuna. Wewe angalia President Obama alikuja hapa, safety measures iko juu.
Aha.
Kila mtu ambaye anaelewa safety lazima iwe mbele kwenye shule na kila mahali. Na sio mambo ya shule peke yake. Ndio sisi tunasema safety measures inaanza nyumbani. Iende kwenye workplaces, iende kwenye agencies organization, iende kwenye the whole community. So it's about the whole community approach.
Naam.
Na weke zile mikakati zote. Na katika zile whole hazard plan utaangalia shule itaangazia vyovyote ambavyo vinaweza kuwa vinadhuru shule. Na sasa ikishajua madhara yanatokea kwa nini na nini, itaangazia nini itafanyika kuzuia. Na pia ikitokea itakuwa vipi.
Kwa hivyo Masai, unavyozungumza ni kwamba unazungumzia maswala ya kujiandaa wakati janga linapotokea, watatorokea wapi. Lakini je, tukifikiria katika mtazamo huo, je, twajiandaa kwa haya majanga yatokee pale shuleni ama tuyazuie na tusahau kwamba huenda yakatokea?
Umejua katika ile evacuation hata vile wanafunza ile shule ya Purupuru tu kunaweza kuwa magaidi wanaweza kuja.
Naam.
Kuna mbinu mbadala ya kuteremka kutoka pale juu? Hakuna.
Naam.
Wewe angalia yule wanafunzi walikuwa wanatoka katika madirisha. Hiyo sio namna. Ni mbinu mbaya, tunaonekana vibaya. Shule kubwa kama
Kwa hivyo mabweni yanafaa kujengwa namna gani? Yanafaa kuwa na nini ndani kuzuia moto, kupambana na moto?
kuna emergency exit zile nitakana. Kuna wataalamu Kenya hii, engineer ni wengi sana. Na sasa wanafanya nini? Lakini vile nimekueleza pia shule zina shida. Hawapeni nafasi wataalamu.
Aha.
Mimi sikudanganyi. Mimi nakwambia mimi nina uwezo kupeana mafunzo ya bure na nina wenzangu professional wote.
Unasema umezuiliwa, umejaribu hata wakati ukiwa katika kitengo hiki cha serikali bado ulikuwa wazuiliwa NDMU.
Nazuiliwa, nimeenda kwa chache sana. Weekend hii sikia. Ndio hiyo, kuna zile nilienda, lakini kuna zingine wanasuilia kwa sababu wanasema nafasi hakuna, ngoja tutakupea nafasi. Alafu naona nafasi hiyo kitu kinatokea kibaya sana. Sasa mbona wanaweka vitu vyote viwe mbele, lakini mambo ya kuzuia mikasa hakuna.
Aha. Tutarudi tuangalie labda katika kumalizia labda jinsi ya kujiandaa majanga yakitokea tufanye namna gani, tuzame zaidi. Lakini Jasper, kuna fununu kwamba huenda ikawa kuna labda misukumo fiche ya kupiga vita mtaala mpya wa CBC. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanasababisha moto, iwe ni kupitia wanafunzi ama hao wenyewe na kadhalika. Unakubaliana na hili Jasper?
Sikubaliani kwa sababu CBC haijafika katika shule za upili na shule nyingi ambazo zinateketezwa 100% ni shule za upili. Kwa hivyo siwezi nikaona uhusiano baina ya CBC na shule za upili kuteketezwa.
Aha. Wanasema huenda wanatumiwa hawa wanafunzi kuashiria na kutoa picha mbaya kwa Waziri Magoha ambaye ndio anasimamia shule zote juu hadi chini, ama wizara yenyewe tuseme kwa ufupi, kwa ipigwe matope ili CBC isiendelee.
Naam. Naam.
Kwa kweli kaka Lofty, ukisha angazia hizi shule na hata ukifanya utafiti zaidi utapata lazima kuwe na kiini fulani, na hiki kiini sidhani kwamba ni swala la CBC kuingiza ndani. Ndio mimi mwenyewe ni miongoni mwa wale ambao wanashinikiza mabadiliko hasa katika mtaala huu wa CBC, lakini sioni uhusiano wowote baina ya CBC, pengine tu ni kauli za mtandaoni ambazo hazina mashiko yote.
Naam.
Ningependa kuzungumzia swala muhimu sana. Ndugu yangu hapa amesema kwamba hizi shule baadhi huwezi ukaingia pale skuli. Ndio maana baadhi ya watu wanapendekeza kwamba elimu ni yetu sote, hawa watoto ni wetu sote.
Aha.
Kwa hivyo tuweze kuruhusu vitengo vingine, vitengo vya mawasiliano, vitengo vya usalama kuingia pale skuli kuweza kuangazia, isije ikawa kwamba wanafunzi wetu wamefungiwa kule ndani, hatuwezi tukazungumza nao, hatuwezi tukahakikisha kwamba tunaleta sekta.
Aha.